Mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa chama cha ADC Dira ya Maendeleo, Omari Constantine, amewataka wananchi kufanya maamuzi sahihi ya kuchagua viongozi stahiki na sio kuendekeza ushabiki wa kisiasa utakaoweza kuchangia kupata viongozi ambao si watendaji. Amesema uchaguzi huu ni uchaguzi ambao kila mwananchi anatakiwa kutafakari kwa kina kuchagua viongozi watakaokuwa na manufaa kwa wananchi wa Zanzibar, jambo ambalo litaweza kusaidia taifa la Zanzibar kuwa na matarajio mema ya maendeleo. Taarifa zaidi na Kulthum Mwali.
Akiwa katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja huu wa Karakana ndani ya jimbo la Chumbuni, mkurugenzi wa habari Omar Constantine amesema endapo wananchi wa Zanzibar watafanya maamuzi sahihi, basi wana uhakika wa kupata viongozi bora watakaoweza kuwafikisha pale wanapohitaji.
Tukiingiza ushabiki katika maeneo hayo, tukaacha kuangalia uhalisia matokeo yake, tukachagua kwa ushabiki, tukachagua kwa mapenzi, taifa letu litazidi kuwa maskini siku hadi siku na kuzalisha vizazi vinavyokosa elimu na ajira. Na hii ni tatizo kubwa tuendako, kwa sababu watu wakitakata tamaa, wakikata tamaa, amani ya nchi itakuwa ipo rehani.
Kauli ambayo imeungwa mkono na wananchi ambao wamekuwa wakifuatilia kampeni mbalimbali za uchaguzi.
Lakini sisi kwa upande wetu kama wananchi, na nawaambia vijana wenzangu wafanye yote, lakini wasicheze na amani ya nchi. Yaani hilo mimi katika mambo yote siwezi kukosa kuliongelea.
Kwa tunataka kiongozi ambaye tayari atasimamia wajibu wake, atatekeleza majukumu katika jimbo lake, ambao ataleta mabadiliko. Hatutaki viongozi bla bla wa kuja kugawa 5,000 5,000, 10,000 10,000 baadaye wakatoweka.
Nikiwa kama mimi, kitu ambacho nakihitaji kwa kusikiliza hizi sera ambazo nilizoziona kila mgombea na jinadi kuna kule, nahitaji sana aliangalia sekta ya ajira. Ndicho ambacho inakuwa ni kitu ambacho kimetufanya sisi vijana tumekaa hatuna kazi zozote. Kwa hivyo sekta ya ajira pale ambapo tutamchagua, basi kwanza jambo hili aliangalie zaidi.
Wakitoa ahadi zao mbele ya wananchi, mgombea wa uwakilishi wa jimbo la Chumbuni kwa tiketi ya ADC Mwashavu Juma Ali ametoa ahadi yake kwa wananchi wa Chumbuni kuwa atatenga kiasi cha fedha cha mshahara wake kutoa msaada ndani ya jimbo hilo, huku mgombea wa ubunge kwa tiketi ya ADC Dira ya Mabadiliko Fatma Ramadhan Musa yeye akiahidi kutokomeza kabisa mfumo dume.
Mtakaponichagua, tukijaliwa, katika suala la maji, na hiari ni ugawe mshahara wangu wa kila mwezi, ili kila nyumba ya Chumbuni nitaitolea fidia ya kulipia bajeti ya maji ya kila mwisho wa mwezi. Kuishi naye mwaka huu mfumo dume. Tunataka tunasimama wanawake kama wanawake, tukisapotiwa na wanaume, lakini tunajua wanaume lazima muwepo ili tuweze.
Chama cha Alliance Democratic Change yenye kauli mbiu ya Dira ya Mabadiliko imeamua kusimamisha wagombea wawili wote wanawake ambao watapambana na vyama vingine katika uchaguzi mkuu wa 2015 ndani ya jimbo hilo la Chumbuni. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Mwali wa TBC.